Karia ipendi Yanga, hii inajulikana. Karia na bodi ya TFF yote kuanzia rais, yule katibu na msemaji wote wale wale waipende Yanga. Labda nikusaidie kitu kimoja. Yeye anaambia Simba mwenyewe kucheza fainali ya shirikisho au ya washindi mwaka gani?
Leo ni mara nyingine tena nakutana na Komando wa Yanga, mmoja kati ya mtu ambaye mimi naweza kusema mtu mwenye cheche zake, na leo yuko na cheche za moto kweli kweli. Komando wa Yanga wanakuambia ya kwamba sasa hivi ni Yanga kimataifa kwenye fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Kweli tunacheza fainali na tunakwenda kuchukua kombe lile. Kwa mara ya kwanza tokea dunia imeumbwa tunakwenda kuchukua kombe lile. Tumecheza nusu fainali tokea dunia imeumbwa, hakuna timu ambayo imeshawahi kufika. Na sasa tunacheza fainali tokea dunia imeumbwa, hii nchi hii hakuna klabu ishawahi kufika. Na tunakwenda kumfurahisha mama kwa kutupa Boeing 787 Dreamliner. Ile ndege hairudi hivi hivi. Ile ndege inarudi na kombe. Ile ndege inarudi na kombe.
Unasema ya kwamba mnaenda kucheza fainali ya kwanza tokea dunia ilivyoumbwa kwa klabu za Tanzania. Lakini rais wa shirikisho la mpira wa miguu Tanzania TFF Wallace Karia ameongea kwamba hii ni timu ya pili, ni klabu ya pili kutoka Tanzania kucheza fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Wewe kwa nini unasema ya kwamba Yanga ndio ya kwanza?
Karia ipendi Yanga, hii inajulikana. Karia na bodi ya TFF yote kuanzia rais, yule katibu na msemaji wote wale wale waipende Yanga. Labda nikusaidie kitu kimoja. Yeye anaambia Simba mwenyewe kucheza fainali ya shirikisho au ya washindi mwaka gani? Kwa kumbukumbu zangu mimi nilikuwa ni mtu mzima na akili zangu timamu, nafanya kazi, nimeajiriwa na mtoto ninaye. Mwaka 93. Timu zilizoshiriki klabu bingwa na kombe la washindi wakati huo zilitoka nchi moja, yeye anazijua. Kombe lile alichukua Zamaleki na kombe la shirikisho akalichukua Al Ahly mwaka 93. Sasa anaambie hilo kombe ambalo Simba amechukua amefika fainali ya shirikisho ni shirikisho ya wapi? Labda itakuwa labda ya Sudani huko Ethiopia huko. Sio shirikisho ya dunia hii. Kwa hiyo hii ndio timu ya kwanza kushiriki kombe hili na hakuna timu nyingine. Unisikia ile kombe ambalo ilishiriki Simba mwaka 93. Baada ya kuonekana kuna mtu ana pesa zake, rais mmoja kwa Mashudu Abiola ndio aliamua kuanzisha kombe lile. Mashudu Abiola
Ni rais wa nchi gani yule?
Kanitoka kama sio vile kosi yule kama sikosei. Alikuwa ndo Mashudu Abiola. Yule aliandaa ile kombe. Alipiganisha timu ambazo zimeshindwa huku. Na ukumbuke kipindi mwaka 93 Yanga anakuwa bingwa kombe la Kagame. Kombe Kagame alienda Yanga na Malindi. Malindi akawa ni bingwa wa muungano, tukaenda kule Uganda. Simba alishika nafasi ya tatu huku, asingeweza kushiriki mashindano yale. Umeona? Kwa maana hiyo sasa bla bla zipo. Yanga ndio timu ya kwanza tokea dunia imeumbwa kufika nusu finali, kufika na finali na tunaleta kombe kwa mara ya kwanza. Yeye Karia akasema si binadamu ule. Kwani Karia ni nabii?
Lakini yes, ni rais wa shirikisho la mpira wa miguu.
Kwa rais ndio anajua kila kitu.
Kuna historia nyingi ambazo zanazo kuhusu soka.
Sasa mimi namkumbusha leo sasa. Leo anisikie kwamba timu ya kwanza kushiriki kombe mwaka 93 shirikisho kacheza Al Ahly na alichukua ile kombe yeye. Klabu bingwa alichukua nani? Zamaleki. Klabu bingwa na shirikisho. Sasa bana wakati wa kombe la washindi zilitoka timu za nchi Misri. Zamaleki alichukua klabu bingwa. Al Ahly akachukua nini? Shirikisho. Sasa yeye aje na aiwe mada hii. Kwa sababu kasema hata Yanga baada ya mama kusema kali TFF wasaidieni Yanga. Mama anajua TFF na Yanga tupatani. Ndio maana mama anasema sasa tuwasupport Yanga sasa ana ni nembo nini ya nchi. Baba baada kujibu yale aliambiwa akasema hata Yanga hata Simba alimuuliza nani? Kwamba hata Simba alifika kule CAF. Alimuuliza nani? Simba hajawahi kucheza kombe lile la shirikisho CAF Afrika, hajawahi kushiriki. Kombe lile ameshiriki Al Ahly, alichukua kombe lile. Sasa bana na klabu bingwa alishiriki Zamalek, alichukua kombe lile Zamalek. Timu hizo zitoka timu hizi moja. Tisa za nchi moja. Kwa hiyo huo ndo mjadala, kama yeye anajua hiyo ndizo zungumzae, atoke aseme.
Lakini wanakuambia kwamba lile lilikuwa ni kombe la shirikisho, lilifanya kubadilishwa jina mpaka lilikuwa kombe la Abiola limebadilishwa jina.
Kwa hiyo mwanzoni huko kombe la shirikisho kaja kabadilishwa likaitwa jina la mtu mmoja. Hivi na wewe mwenyewe unatumia akili hapo kweli?
Sasa wanakuambia kama ligi ya Tanzania zamani ilikuwa ligi daraja ya kwanza, lakini baadaye ikabadilishwa ikawa ligi kuu soka Tanzania. Kwa hiyo waibadilishwa, na hata Yanga wanakuambia kuwa bingwa mara 29, kwa maana yake walihesabu hata kipindi kile haitwi ligi kuu, ilikuwa inaitwa ligi daraja ya kwanza.
Hiyo hoja nimeiua kwenye nchi moja iliyotoa timu mbili, moja imeshiriki klabu bingwa, moja imeshiriki shirikisho. Kwa hiyo nakwambia shirikisho alishiriki Al Ahly na alichukua klabu bingwa, alichukua nani? Zamaleki. Sasa waingie humo watafuta. Unajua mimi kuna mtu mmoja namheshimu sana nchi hii, Mzee Ismail Aden Rage. Yule bwana kanyoka hivi. Wewe ushaona sakata hii Aden Rage anaongea? Aden Rage anajua. Anajua kweli Aden Rage. Ndio maana mzee katulia kimya, anafahamu. Kwa sababu kwanza Aden Rage ni mtu wa mpira. Aden Rage ni mtu wa mpira. Labda nikukumbushe kitu 98 Yanga la kwenda kucheza na Highlanders za Zimbabwe. Sisi tulichukua wachezaji Simba pale. Yeye akiwa kama katibu wa TFF, tulichukua wachezaji pale sisi. Wakaenda wakaipiga kampani nini? Yanga. Tukacheza nini? Shirikisho klabu bingwa Afrika robo finali tumecheza. Yule ni mtu wa mpira. Hii sakata leo ndio mpaka leo. Yule ni mtu mzima, anafahamu, anafuatilia mpira. Mzee wangu mimi namheshimu sana. Angeshaongea. Angeshaongea tunachoongea sisi mimi na wewe ashaongea. Simba hajawahi kushiriki mashindano haya. Hajawahi kucheza fainali wala shiriki, hajawahi kushiriki mashindano hayo. Sasa nataka watoke mchezaji mmoja aliyeshiriki mashindano haya akapewa medali ya shirikisho, atoke mchezaji mmoja wa mwaka 93 sasa. Hiyo ni popo mweki hiyo. Atoke mzee wangu Agudeni Nasuli Mlimba Skani, mwanangu sana yuko bandarini pale. Atoke zalani, avae medali sasa ya shirikisho aliyovalishwa kipindi hicho kwa kikombe cha Mwinyi, mtu mgeni rasmi pale. Kikombe cha Mwinyi mgeni rasmi. Sasa nataka yule Aswile yule, Godwin Aswile Mlima Scania, atoke sasa na ile nini medali sasa ya mwaka 93 ya shirikisho. Atuonyeshe.
Alipata.
Anasema sio kombe hilo. Ilikuwa kombe la Mashudu Abiola. Alikabidhiwa tu yule nani yule Sera tu ile kombe akatoka zake. Hamna medali ilikuwa kwa sababu kombe ilikuwa na kumtukuza rais yule Mashudu Abiola wakati huo. Ilikuwa ni kombe la kufanyaje? Kumtukuza mtu mmoja. Yaani Mashudu Abiola Afrika mjue yeye kama nani.
Kwa unataka useme ya kwamba hapa huenda rais anataka kufanya Yanga wasijione wao ni wakubwa sana kama ndio wa kwanza kufika fainali kombe hili ama vipi, baada ya kusema ya kwamba Simba ndio walishai kufika?
Huo ndio kweli. Achana tu kusema kwamba Yanga wasio kuonekana wakubwa. Kwamba yeye Yanga haipendi. Huo ndio kweli. Na kuna kipindi kuna waziri mmoja alisema Yanga na TFF hamko vizuri, kama na kumbukumbu. TFF kaeni vizuri na nani? Na Yanga mwelewane. Yule Yanga hawapendi. Kwa hiyo anataka kujaribu kuua historia. Yaani Yanga ni kubwa, ni dude la ajabu. Yaani yule yeye ataondoka pale TFF atakuja rais mwingine. Yanga hii ipo. Na rekodi zake zitazidi kwa kila siku na hakuna atakayezifikia rekodi zetu sisi. Kwa hiyo yeye atakujaribu kuua ionekane Simba ni timu kubwa sana Afrika. Simba sio timu kubwa Afrika. Alafu nataka nimjibu na ndugu yangu yule bosi wangu. Kongo ile kuna mwanamuziki mmoja anaitwa Mayola Mayoni, ulikuwa unamfahamu?
Nani?
Mayaula Mayoni. Mfuatilie huyo mtu Mayola Mayoni katoka kucheza mpira Yanga Afrika.
Alikuwa mwanamuziki.
Katoka kucheza mpira kwanza ndio akaenda kuimba muziki. Kwa hiyo Kongo ile robo tatu ya Kongo ni Yanga. Robo ile ndio Simba. Au Mazembe, mashabiki wa Mazembe mimi nakutana nao. Wako hapa wengi tu. Ukiwa wakisimama watano unajua kuta wawili ndio Simba, mmoja yule, nane yote Yanga. Kwa hiyo ile Kongo ni mali ya Yanga Afrika. Na angalia toka historia ya wachezaji. Wametoka Kongo wanakwenda timu gani? Huyo Inonga mwenyewe sisi tulikosa hela, alikuwa kuja Yanga Afrika yule. Tulipokosa hela sisi ndio. Hata Zambia, ya Zambia na Tanzania yule Chama alikuwa anakuja, sisi tulikosa hela kumchukua Chama. Lakini Chama alikuwa mchezaji wa Yanga Afrika. Tulikosa kilio, uchumi kwa umeyumba, wakaenda huko walikoenda. Mbona bana? Kwa hiyo historia inasema vizuri tu kwamba Kongo na Yanga ni ndugu moya. Kongo na Yanga ni ndugu moya. Kongo na Simba hakuna Simba wakalamushi hamna.